Waheshimiwa wabunge, tunaendelea na Wizara ya Nishati. Mheshimiwa John John Mnyika, mbunge wa Kibamba, swali lake litaulizwa kwa niaba na Mheshimiwa Kubenea.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa John Mnyika na wananchi wa Kibamba, naomba swali lake namba 295 sasa lijibiwe.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati napenda kujibu swali la Mheshimiwa John John Mnyika, mbunge wa Kibamba, lenye sehemu A, B na C kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, tatizo la kukatika kwa umeme katika jimbo la Kibamba linatokana na zoezi la kuhamisha miundombinu ya umeme ili kupisha upanuzi wa barabara ya Dar es Salaam Morogoro. Kwa sasa tatizo hilo limepungua baada ya zoezi hilo kukamilika kwa asilimia 97 na litakamilika mapema mwezi Juni 2019. Hali ya upatikanaji wa umeme katika jimbo la Kibamba imeimarika kutokana na kukamilika kwa kazi ya kubadilisha nguzo mbovu na kukata miti kwenye mkuza wa njia ya umeme wa msongo wa kilovolti 33 kutoka Ubungo hadi Kibamba. Vile vile serikali kupitia TANESCO imetenga shilingi bilioni 5 kwenye bajeti ya 2018/19 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha kupoza umeme cha Mloganzila Luguruni chenye uwezo wa MVA 90. Kituo hiki kitasambaza umeme katika maeneo mbalimbali ya jimbo la Kibamba ikiwa ni pamoja na hospitali ya Mloganzila na hivyo kutatua tatizo la ongezeko la mahitaji ya umeme katika jimbo la Kibamba. Mheshimiwa Naibu Spika, katika jimbo la Kibamba kuna baadhi ya maeneo ambayo hayajapatiwa huduma ya umeme ikiwa ni pamoja na maeneo ya Kibesa, Kisopwa, Kipera, King'azi, Msumi na baadhi ya maeneo ya Mpigi na Kwembe. Katika bajeti ya mwaka 2018/19 TANESCO ilitenga shilingi bilioni 3.78 kwa ajili ya kupeleka umeme katika maeneo ya Kwembe, Kwatendwa, Kwembe Kipera, Mbezi Luis, Kibwegere, Msakuzi, Mpigi CCM ya zamani, Kibamba Delini, Mpiji, Kwembe, Msumi na King'azi. Kazi ya kupeleka umeme katika maeneo haya inaendelea na itakamilika mwezi Septemba 2019. Mheshimiwa Naibu Spika, maeneo yaliyosalia ya Kibesa, Kisopwa na Kipera yatapatiwa umeme kupitia bajeti ya 2019/20. Mheshimiwa Naibu Spika, mwezi Desemba 2013 serikali kupitia EWURA ilipunguza gharama za kuunganisha umeme kutoka shilingi 385,682 hadi 272,000 kwa wateja wa njia moja wa mjini aliye ndani ya mita 30, ikiwa ni punguzo la asilimia 30. Kanuni za sheria ya umeme kifungu 133 ya mwaka 2008 zilizotangazwa katika gazeti la serikali namba 63 la tarehe 4 mwezi wa pili 2011 linaelekeza TANESCO na mteja kukubaliana namna ya kurejeshwa kwa gharama zilizotumika kujenga miundombinu ya umeme kama TANESCO haitakuwa na uwezo wa kibajeti kwa wakati huo kumfikishia mteja huduma ya umeme.
Mheshimiwa Saed Kubenea, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri wa Umeme, nina maswali mawili madogo ya nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, katika utekelezaji wa miundombinu ya Dar es Salaam na ukatikaji wa umeme, TANESCO imekuwa haitoi taarifa ya kuwepo kwa tatizo la ukatikaji wa umeme katika baadhi ya maeneo ambayo miundombinu hiyo inatekelezwa, jambo ambalo linasababisha kuleta usumbufu mkubwa kwa wananchi wanaotumia umeme, lakini hasa katika maeneo ya umma ikiwemo hospitali ya Sinza jijini Dar es Salaam. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, je, serikali inachukua hatua gani kuhakikisha kwamba miundombinu ya TANESCO haiathiriki ya umeme kutokana na utengenezaji wa barabara zinazotengenezwa katika eneo hilo la Dar es Salaam? B, katika baadhi ya maeneo ya Dar es Salaam ambayo hayapati umeme wa kutosha ni pamoja na katika jimbo la Mheshimiwa Mwita Mwaikabe Waitara, jimbo la Ukonga, Mheshimiwa Ndugulile jimbo la Kigamboni, Mheshimiwa Kubenea mwenyewe mimi jimbo la Ubungo na majimbo mengine yakiwemo ya Kibamba. Sasa serikali inachukua hatua gani kuhakikisha jiji la Dar es Salaam ambalo ndio kitovu cha biashara linapata umeme wa kutosha na wakati wote bila usumbufu wowote, na hasa ukizingatia kwamba mradi mkubwa wa umeme wa gesi huko Kinyerezi? Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Kubenea, mbunge wa jimbo la Ubungo kama ifuatavyo. Kwanza, Mheshimiwa Kubenea ameulizia taarifa endapo pindi umeme unapokatika katika. Nataka nimtaarifu Mheshimiwa Kubenea kwamba serikali kupitia TANESCO tulitoa maelekezo ya kutumia maendeleo ya teknolojia katika kuhakikisha wananchi nawafikia taarifa haraka, na maendeleo hayo ni kupitia pia uundwaji wa magrupu mbalimbali. Na katika mkoa wa Dar es Salaam kanda zote zimeundua magrupu, na hata mimi mwenyewe nipo kwenye grupu la Kibamba la utoaji taarifa za huduma za TANESCO, na mikoa yote ina magrupu ya WhatsApp. Na sambamba na hilo pia, hata katika kikao cha maafisa habari nchi nzima kilichofanyika Mwanza, shirika TANESCO na Wizara ya Nishati ni miongoni mwa taasisi na wizara zilizofanya vizuri katika kuwahabarisha wananchi taarifa mbalimbali inayohusiana na sekta ya nishati. Kwa hiyo nataka pengine kama mheshimiwa mbunge hajaungwa kwenye hayo magrupu, nataka nielekeze kwamba mbunge wa Ubungo sababu na wabunge wengine wote waungwe kwenye magrupu na viongozi wote, ili iwe kiungo katika kutoa taarifa. Lakini pia ameulizia namna ya uboreshaji wa miundombinu ya umeme ya usafirishaji umeme mkoa wa Dar es Salaam. Nataka nimtaarifu Mheshimiwa Kubenea, katika mkoa wa Dar es Salaam kwanza kuna mradi mkubwa wa upanuzi wa kituo cha Ubungo. Kituo hiki kinapokea umeme kutoka mitambo ya Kidatu kwa msongo wa kilovoti 220 na inapoza kwenye mashine za MVA 125 na inafanya kwamba megawati 200 kusambaza katika mkoa wa Dar es Salaam. Lakini sambamba na hiyo, kituo hiki kinapokea umeme kutoka mitambo ya Songas megawati 189, mtambo ya Ubungo tu megawati 129 na kituo cha Tegeta megawati 45. Mahitaji ya mkoa wa Dar es Salaam ni megawati 500, lakini kituo cha Ubungo kina uwezo wa megawati 655. Lakini lazima niseme kwamba mitambo hii inafanyiwa ukarabati, wakati mwingine inafikia ukomo, inatakiwa ibadilishwe vipuli. Kwa hiyo inapotokea hiyo, ndio maana changamoto katika umeme kwa mkoa wa Dar es Salaam. Serikali imefanya nini? Serikali ya awamu ya tano kupitia TANESCO inaendelea na upanuzi wa kituo cha Ubungo, imeshaagiza na imefika mashine ya MVA 300 ambayo itaongeza megawati 240 kwenye msongo wa kilovoti 132 na kufanya mkoa wa Dar es Salaam kuwa na upatikanaji mkubwa wa megawati za kutosha kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Lakini ametaja majimbo ya Ukonga, ametaja jimbo la Kigamboni kwamba ina changamoto. Nataka nimtaarifu waheshimiwa wabunge wa majimbo haya akiwemo Mheshimiwa Waitara, Mheshimiwa Ndungulile, wamefanya jitihada kubwa ya kufuatilia maeneo ambayo hayana umeme, na ndio maana serikali ikabuni mradi wa Periabani na imetenga bilioni 86, na sasa hivi hatua iliyokuwepo ni ile mikataba ya wakandarasi ishafikishwa kwa mwanasheria mkuu wa serikali. Kwa hiyo nitoe hofu wakazi wa maeneo ya Ukonga ambao mimi mwenyewe nimefanya ziara kata 6 ikiwemo Zingiziwa, Buyuni, Kivule, lakini pia maeneo ya Somangila, maeneo ya Pemba Mnazi, maeneo ya Kisarawe tu, maeneo ya Msonga, maeneo ya Buyuni, yote hayo yametengewa bajeti na mradi utafanyika na kwa gharama za lea 27,000. Wakazi wa Dar es Salaam wakae mkawa tayari, serikali ya Chama cha Mapinduzi hii imejipanga kutekeleza miradi hii. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Hongoli, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa swali la nyongeza. Tatizo la umeme lililopo Kibamba linafanana kabisa na tatizo la umeme lililopo katika jimbo la Lupembe, halmashauri ya wilaya ya Njombe. Tuna vijiji 22 havina umeme, lakini tangu Januari mwaka 2019 mkandarasi wa REA amesambaza umeme katika vijiji viwili. Kwenye vijiji hivyo viwili amesambaza kitongoji kimoja kimoja. Kwa hiyo nini kauli ya serikali sasa kuhakikisha kwamba hivi vijiji 22 vinapelekewa umeme na kuhakikisha kwamba mkandarasi huyu anasambaza umeme kwa kasi ili vijiji vyote 22 viweze kupata umeme? Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Wa Nishati, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati napenda kujibu swali la Mheshimiwa Hongoli la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Hongoli atakuwa shahidi, tulifanya ziara pamoja naye katika jimbo lake na nimpongeze kwa kazi nzuri anayofanya, lakini nataka nimthibitishie mkandarasi JV Mufindi anaendelea na kazi. Lakini nataka niwathibitishie wabunge wote, kwa sababu yapo maswali mengi ya mradi wa REA, kwamba mradi wa REA bado muda upo, inatarajiwa ikamilike Juni 2020, lakini kama wizara, Mheshimiwa Waziri wa Nishati ametoa maelekezo mradi ikamilike ifikapo Septemba 2019. Naomba nimwahidi Mheshimiwa mbunge tutaendelea kumsimamia mkandarasi kwa karibu, na ukizingatia sasa hivi wakandarasi karibu wote wameshafanikiwa kupata vifaa vyote vya mradi. Kwa hiyo nimtoe hofu tu kwamba vijiji 22 vitakamilika na kisha tutaanza tena REA awamu ya tatu mzunguko wa pili kwa vijiji vyake vyote vilivyosalia ili kuifanya jimbo lake ifikapo 2021 yote hiyo imemeremeta. Asante sana.